E bwana, hii picha bomba na safi hapa inaanzia katika ile hapa eneo. Kijana wake akamubeba wapo mzigo. Lakini pia kibaya zaidi, huyo mtoto wa mfalme naye alikuwa ameoa katika ufalme mwingine. Sasa hatari kubwa inakuja ni pale mke wa mfalme mkubwa akigundua kwamba ule ujauzito ni mali ya mume wake. Wakati huo huo, upande wa pili wa Prince naye atafanyaje ili kuweza kumnusuru baba yake katika hii hapa aibu inomkumba? Lakini pia vipi kuhusu binti ambaye ameolewa kutoka katika ufalme mwingine, ataweza kuivumilia hii hapa aibu ya kwamba kijakazi amebeba kiumbe cha mtoto wa mfalme kabla yeye kubeba kiumbe hicho? Sasa yote hayo na mengine mengi sana utaenda kuyashuhudia katika movie hapa inayoitwa Baraluko. Basi wacha tuingie ndani ya huo hapa mzigo zaidi tukajue yaliyomo. Sasa mzigo hapa unaanza na mdada alikuwa akimwambia mfalme kwamba nilikuzuia, tunachokifanya kitaleta matokeo kama haya hapa. Unapopanda kumbuka kuna siku inatakiwa uvune. Mfalme, wewe ulipanda mbegu na hiyo mbegu ulioipanda sasa inakaribia kuota na kila mmoja ataona na atagundua wewe ulipanda nini. Badala ya kumweleza ukweli mke wako ambaye ni malkia kwamba wewe ndiye mhusika wa huu ujauzito, lakini unataka kunitupilia mbali, kwa nini mwanaume wewe? Basi huyu binti jina lake anaitwa Bella katika hii hapa movie, na Gabo Zigamba katika hii hapa movie ametumia jina la mfalme Dayo. Basi mfalme akamwambia Anabella kwamba kama nikikuua hapa leo, nani atakayefahamu kwamba una kiumbe changu tumboni? Mfalme akatoa upanga wake na kuweza kumuua huyu binti, lakini huyu mdada akaangalia upande wa pili na kumuona jamaa mmoja hivi. Si umesema kwamba nani atakayejua kwamba mimi nilikuwa na kiumbe chako tumboni? Mdada akamnyoshia kwamba ni yule pale ndiye ambaye anafahamu nini kinachoendelea baina yangu mimi na wewe. Sasa ili mfalme Dayo kutupa macho hivi, bwana, ulikuwa ni wakati mbaya sana leo kwa mfalme. Tayari watu weupe wameshaingia katika ardhi yake. Basi Anabella akaenda chini, lakini akiwa na upendo zaidi wa nchi yake, lakini pia upendo kwa mfalme. Huyu mtu mweupe akamwambia kwamba sasa mfalme Dayo hauna chako tena, inabidi ujisalimishe kwa sababu makosa umeyafanya mwenyewe na nimeshuhudia ulichokifanya. Umemuua binti asiyekuwa na hatia. Wengi husema kwamba mfalme Dayo katika hii hapa ardhi ni mfalme mwenye kufuata haki. Ni wewe kweli? Basi ngoja na mimi nifuate haki. Akatoa bastola na kumnyoshia. Kumbe hiyo hapa ilikuwa ni ndoto ambayo mfalme anaiota ya kwamba ipo siku atamuua Anabella, lakini na yeye ataingia katika mikono ya watu weupe. Sasa ilikuwa ni asubuhi na mapema. Wakati wa upande wa pili, Malkia alikuwa akiongea na binti ambaye mfalme ametoka kumuota Anabella. Alikuwa akimwambia kwamba nimechoka kukuuliza mara kwa mara, sasa leo naomba uniambie ni nani mhusika wa huu hapo ujauzito. Lakini wakati huo Anabella ambaye ni kama mjakazi katika huu hapo ufalme alikuwa akimwangalia lile jicho la ukimwenza huyu Malkia. Basi mazungumzo kati ya Malkia pamoja na kijakazi wake yaliweza kuingiliwa na mfalme, na ndipo Anabella akasema kwamba leo hii atazungumza nani mhusika wa huu hapo ujauzito. Lakini mfalme akadakia kwa kusema kwamba mke wangu, tafadhali mpatie muda tena huyu binti.
Mke wangu, mpe muda.
Mfalme akaona bora uwe soki namna hii hapa, kwa sababu binti alikuwa anaenda kuongea ukweli wote. Basi ile mfalme kuongea maneno kama haya hapa, Anabella alimkata lile jicho la hasira sana. Sasa Anabella anakuwa na hasira sana na mfalme kwa sababu hakupenda yeye kubeba huu hapo ujauzito. Mfalme alimlazimisha sana Anabella kuweza kutembea naye, na hapo nyuma kuna story tutaifahamu sio muda mrefu. Huu hapa ni mzigo ambao unaenda kwa jina la Baraluko. Hii hapa ni episode ya kwanza kabisa, na mimi hapa ni Mkale Love Story, wananiita Eli kutoka E7 Pass. Ngoma kali zote zinaruka hapa, yaani ni wewe tu kufanya kuweza kusubscribe channel ya E7 Pass ili tuende sambamba. Lakini pia kama unapenda kazi ya kibongo kama hii hapa, unaweza ukashare love kwa kuacha comment kubwa zaidi. Baraluko episode zake zote zitaruka hapa kupitia channel ya E7 Pass, na ikiwa katika ubora ule ule unaotakiwa, lakini pia katika recap kama hivi. Lakini pia unaweza ukatembelea channel ya Gabu Zigamba kwa kushuka chini description pale nimeweka link. Mimi hapa ni Mkali wa Love Story Eli, twende sambamba. Basi Malkia na mfalme wakamuita pale Anabella na kuweza kumuuliza, tuambie ni nani mhusika wa huu hapo ujauzito. Lakini Anabella alimwangalia jicho kali sana mfalme kwa sababu yeye anaelewa nini alichokifanya kwa huyu hapa binti. Alafu eti leo anakuja kujiulizisha kwamba nani mhusika wa huu hapo ujauzito. Basi Malkia naye akaongezea kwa kusema kwamba tuambie nani mhusika wa huu ujauzito, sema. Lakini yeye Anabella alikuwa ni mtu anayeonekana mwenye kiburi sana, lakini pia ni kama amejivua lile vazi la yeye ni mjakazi katika huu hapa ufalme, kwa sababu anaelewa nani mhusika wa huu hapo ujauzito. Alikuwa akimkata jicho sana mfalme kila anaposisitiza tuambie nani mhusika wa huu hapo ujauzito.
Ungamuuza kabisa.
Basi Malkia asielewe kitu nini kinachoendelea kwa jinsi ambavyo Anabella alikuwa akimwangalia mfalme, akamwambia kwamba unahisi kwamba ukimwangalia kwa macho ya huruma namna hiyo mfalme kwamba anaweza akakuonea huruma. Na kwa bashasha kubwa Malkia anamwambia usimwangalie hivyo mme wangu, au kwa sababu mmetoka kijiji kimoja ndio atakuonea huruma. Akacheka kidogo na kumwambia unajidanganya mwenyewe, sasa unatakiwa kuondoka. Yaani kutokana na kile kiburi ambacho Anabella anamuoneshea huyu hapa Malkia, lakini pia Kwa muda ambao Malkia amekuwa akimuulizia mwambie mhusika wa ujauzito ni nani, ilifikia hatua Malkia akawa hahitaji tena kumuona hapa nyumbani Anabella. Lakini sasa mfalme yeye mwenyewe ndo anajua nini alichokifanya kwa huyu hapa binti hadi kufikia hatua ya kuweza kumpatia ujauzito bibia Anabella. Basi kwa wakati wote walipokuwa akiongea pale, Anabella alikuwa akimkazia macho sana mfalme, na ndipo Malkia akamwambia kwamba hatuwezi kuwa tunarudia kuongelea swala hilo hilo kila siku. Sasa chukua kila kitu chako na uondoke hapa nyumbani. Lakini Anabella wala hana hata wasiwasi. Alichokifanya, alimkata jicho bi mkubwa na kumwambia kwamba mimi sitoenda popote pale.
Siendi popote.
Sasa mfalme kwa sauti ya juu akamuuliza Anabella, umesema nini? Alafu mrembo anamkata jicho, kisha mfalme akarudia tena, nani unamjibu namna hiyo?
Unasema nini? Unamjibu nani?
Nani ambaye unampatia jibu la namna hiyo? Anabella wala hatatishiki kwa jinsi ambavyo mfalme anajifanya kukoroma. Yaani ndio kwanza anakaa vizuri kumwangalia mfalme jinsi anavyojua kuigiza. Na kisha akamwangalia Malkia kwa lile jicho la huruma sana, akamwambia, umesema nini? Emrudia.
Siwezi kwenda popote.
Anabella akarudia pale pale, mimi sitoenda popote pale kwa sababu nina mtoto wako.
Nina damu yenu.
Yaani akatumia pale fumbo kuweza kumwambia mfalme kwamba ana kiumbe chake tumboni bila Malkia kuweza kuelewa chochote kile. Yaani yeye akajua kwamba ule ujumbe ulikuwa unamhusu yeye, kumbe ule ujumbe ulikuwa umeenda moja kwa moja kwa mfalme. Sasa Malkia pamoja na mfalme wana mtoto mmoja wa kiume. Hivyo Anabella aliposema kwamba ana damu ya kifalme tumboni mwake, moja kwa moja Malkia akahisi kabisa kijana wake amefanya mambo kwa Anabella. Ile mfalme alipoona kwamba Malkia ameegemea kwa mtoto wake, moja kwa moja jamani akaona akazia hapo hapo, akamwita kijana wake kwa hasira sana, Jordan, maana ndiye mtu pekee anaweza kumsaidia kwa huu hapa wakati, la sivyo Anabella anaweza kafunguka mambo yote. Basi Prince akaingia pale ndani na sijui nini kinachoendelea. Kibaya zaidi lakini pia kubwa zaidi, huyu hapa Prince na yupo katika penzi zito na binti kutoka ufalme mwingine. Malkia akamwambia mfalme, amesema huyo binti kwamba ana mtoto wetu, inamaanisha Jordan alikuwa ana date.
Ina maana Jordan alikuwa na mahusiano na... Hapana.
Akasema hapana, haiwezekani. Sasa mfalme akaona ndio nafasi pekee ya kuweza kuchomokea, akamwambia mke wake ampatie nafasi aweze kuongea na Jordan. Basi Malkia pamoja na Anabella wakaondoka ili kuwapa nafasi baba na mtoto waweze kuongea yao. Sasa nini baba na mtoto watakachokiongea, na je, kijana atamkubalia baba yake kwa ombi atakalomuomba la kuweza kumvalisha nguo katika wakati huu hapa?
Usipige.
Mengi sana tutashuhudia katika mzigo huu hapa kadi unavyozidi kutoka.
You are stupid.
Mambo yanazidi kuwa mazito katika huu hapa ufalme, na kusi usiache kuifuatilia Baraluko kila inapokuwa inatoka katika channel ya E7Pass. Sasa haya hapa ni baadhi tu ya matukio ambayo tutakayokutana nayo katika episode inayofuata, na kusi usikae mbali mtu wangu, kama nilivyokuambia hii hapa ngoma hautajutia. Gabo ameua sana hadi nimekuletea kwako, basi jua kabisa hapa mali ni kali ile mbaya. Vipi safari kuhusu watu weupe watakaovamia katika wapo ufalme, lakini pia vipi story kumuhusu Anabella na ujauzito wake itakuwaje? Lakini pia vipi siku ambapo Malkia akija akifahamu kwamba ule ujauzito wala sio wa kijana wake, bali ule ujauzito ni mali ya mfalme. Lakini pia Jordan atamweleza nini yule binti kutoka ufalme mwingine ambaye ni mpenzi wake hadi akamuelewa katika huu hapa wakati? Ni mengi sana na mazito yanaenda kutokea katika hii hapa movie, na kusi mtu wangu usiache kuifuatilia movie hapa inayoitwa Baraluko mara tu inapokuwa inatoka kila wiki. Sasa wakati nikiwa naendelea na Baraluko, kuna hii hapa story ya watoto wawili, ni mtu na dada yake walipotezana wakiwa watoto sana na kuja kukutana ukubwani. Na hiyo hii pia itakujia kwako kupitia channel ya E7Pass. Hii hapa ni sauti ya mtoto wa Mama Eli. Usiache kucomment na kusubscribe. Bye.